Nataka niwaelekeze namna ya kutuma na kuandika proposal ya Upwork kwa kutumia ChatGPT. Maana ukikutana na proposal kule unatakiwa, wengine wanachukua sana muda kuandika proposal kulingana na mahitaji ya client. Kwa hiyo kitu cha kufanya unapofungua Upwork, ukianza kuangalia zile kazi zako ambazo ziko mwanzoni, unaangalia zile ambazo zimepostiwa either muda si mrefu, hizi za most recent, au unaweza ukaangalia hizi best matches, hizi zinakuwa zimeletwa na algorithm. Sasa ili unatakiwa unapoanza kutafuta hiyo kazi, ukiona kazi ambayo unaiweza ambayo inaendana na skills zako, mfano kama hii hapa ya kuandika, mimi naweza nika apply hii hapa. Kwa hiyo kitu ambacho nakifanya, nikishasoma qualification na vitu ambavyo wanahitaji, nikishaona na client yuko payment method iko verified, kitu ambacho nakifanya, naenda kwenye ChatGPT OpenAI. Nikisha ifungua hii ChatGPT nakuwa nisha login tayari. Narudi kwenye hii kazi na unaiselect, naiselect kazi yote, naicopy. Nikisha icopy nakuja huku kwenye ChatGPT na ipaste hapa sehemu ya kusearch. Kwa hiyo ninavyoipaste, nirekebishe. Ninavyoipaste naiweka katika mfumo wa kuiambia ChatGPT kwamba iniandikie summary namna ambavyo nitaweza kufanya hii kazi. Kwa hiyo client anapokuwa anaposti kazi kule Upwork, anataka wewe umwambie kazi yake utaifanyaje, namna utakavyomletea matokeo ya kazi yake. Kwa hiyo unaiambia ChatGPT kwamba niambie kazi kama hii unaweza kuifanyaje. Sasa ndio kitu nimeandika hapa kwamba write a short summary on how you do the job as, mfano kama ni graphic designer naweza nikamwambia write short summary au niandikie short proposal unavyofanya kazi kama labda graphic design, kama content writer, kama nani, kulingana na maelezo ya mteja. Kwa hiyo nikishaiweka hapa kwenye ChatGPT na command, nikisha command inaanza kuniandalia hizo content. Inaniandikia proposal faster tu. Kwa hiyo inaniandikia proposal kulingana na mteja anapotaka. Bado inaandika. Kwa hiyo inakuandikia kitu kizuri sana ambacho kwa akili ya kawaida ingekuwa ngumu kukiandika. Kwa hiyo ikishaandika hivi, mimi ni kitendo cha kuiselect. Mimi ni kuiselect tu hapa. Imefikaje huko? Sorry. Imenani tena. Nikisha generate content hii, ni paste tena. Nikisha generate content ni kitendo cha kuicopy na kwenda kule kuipaste kwenye. Okay, imeshaniandikia ya nini si nini, imejielezea vizuri tu. Mbona inajizungusha sana. Kwa hiyo unaweza ukaomba kazi nyingi kwa wakati mmoja bila kuhangaika kuandika proposal.
Okay, tuone hapa na icopy proposal yangu, copy, nakuja huku Upwork kwenye ku apply. Kumbuka unapokuwa una apply, una apply ile kazi ambayo haijaombwa na watu wengi, haijapostiwa muda mrefu. Nikisema watu wengi, yani watu hawazidi hata watano, inakuwa less than 5, haijapostiwa muda mrefu. Alafu hapa budget ya client ni 13 per hour. Okay, hiyo cover letter yangu mimi nakuja na ipaste hapa, paste hapa ile cover letter. Nafuta haya maneno ambayo hayatakiwi. Hiyo cover letter yangu nakuja na ipaste hapa. Kama najua mteja, kama najua client jina lake huyo client, naweza nikaandika jina lake hai, nikaweka jina lake, jina lake unakuwa ushaliangalia kule nyuma. Then baada ya hapo ninafanyaje? Nina send proposal. Send. Ukisha send inakuwa hiyo kazi imeenda kwa client. Kwa hapo tayari unakuwa ushamaliza kutuma proposal yako, unasubiri akijibu proposal yako ndo utaona message hapa kwenye upande wa message. Kwa hiyo unaangalia zile kazi ambazo ni most recent. Usiombe kazi ambazo zishakaa muda mrefu, labda kama imekaa muda mrefu na haina watu wengi. Au unaweza ukaingia hapa kwenye search, ukawa una search kazi ambayo unaitaka, au una search skills ambayo unayo wewe, skills zako. Unaweka hapo, una search, utaona kazi ambazo zimepostiwa muda si mrefu. Then una apply. Kwa hiyo ndo njia rahisi ya kutuma proposal hapo kwa kutumia ChatGPT ambao unaifanya ndani ya dakika chache tu.